Mtazamaji wa Meli TV, na kupeleka moja kwa moja Jinja nchini Uganda, ambapo hii ni sehemu tu ya safari ile ya usafirishaji mabehewa ya mizigo kutoka Tanzania kuelekea nchini Uganda na hatimaye Sudani ya Kusini. Yapo maafikiano yaliyoafikiwa huko. Hebu kuwa nami.
Ziwa Victoria, Ziwa Victoria, jumuiya yote Afrika Mashariki.
Uganda na Tanzania. Tumefika hapa Jinja na timu nzima ya watu wa TRC, WFP pamoja na Marine Services Company Limited. Wote tumefika hapa Jinja kutazama miundombinu ya hapa. Kama kutakuwa kuna uwezekano wa miundombinu kuwepo sawasawa, basi hata poti hii ya huku Jinja itaweza kutumika ili kuweza kurahisisha upakuaji ama kufika kwa mizigo hii ambayo itakwenda nchi jirani na Uganda na mingine ambayo inaingia hapa. Tunachokitazama hapa, mtazamaji, ni kwamba miundombinu tu ya reli ndiyo ambayo hakuna, wanavyodai wao, kwa mujibu wao hapa, kwamba takriban miaka 10 sehemu hii imekuwa haifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo miundombinu imekuwa imeondolewa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuangalia uwezekano kama kutawezekana kuwekwa miundombinu mingine ya reli ili kusudi kuweza kufika kwa MV Umoja na meli nyingine kama MV Kahawa na meli nyinginezo ambazo zina mpango wa kuendelea kufanya shughuli ya kupata shehena hii ya mizigo na watu wengine ama wadau wengine ambao watapendezwa na ruti hii ili kuweza kufanya biashara kuchangamka katika ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Mimi naitwa Edmond Ruta kwa niaba ya kampuni ya huduma za meli, endelea kuwa nami.
Ziwa Victoria, Ziwa Victoria, jumuiya yote Afrika Mashariki.
Kupata hizi option mbili zote zinafanya kazi, ya Port Bell na hii ya Jinja. Kwa hiyo safari yetu hii hapa ilikuwa ni kuja kuangalia kwamba hali halisi ya hii poti ya Jinja, na tumejionea wenyewe kwamba linkspan hii ambayo meli zinakuja zinapaki inafanya kazi. Ina muda mrefu imesimama, lakini haitachukua muda mrefu kurepair. Kinachosumbua hapa ambacho tumekiona, ambacho hata wenyewe wa Uganda leo walikuwa wakisema, ni kwamba kuna kilomita 4 kutoka hapa kwenye linkspan kwenda Jinja Station ambayo ndio inatakiwa matengenezo ya haraka, na kutokana na maelezo ya afisa kutoka Uganda Railway wanasema budget tayari imeshatengenezwa na itachukua kama miezi miwili tangu watakapoanza kufanya operation. Sasa patakapokuja kuunganika hizi kilomita 4 kutoka hapa Jinja Port, tutakuwa na ruti mbili kuingia Uganda, ambapo tutaweza kusevu kwa kupitia Tororo, tutaweza kusevu kwa kupitia Kampala na kwenda Gulu. Kwa tukipata hizi ruti mbili, si tu kwa WFP, lakini itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa hapa Uganda. Kwa hiyo tunashukuru tumekuja kujionea wenyewe.
Meli TV.